Bwana atafanya na Jehova atatenda. Atatusaidia kusonga hatua za baraka tena zilizoinuliwa katika viwango vikubwa vilivyo mbele yetu. Tunasema asante na karibu. Neno lake Jehova leo tunalipata katika kile kitabu cha Nehemia mlango wa kwanza mstari ule wa 4. Maandiko yanasema, hata ikawa naliposikia maneno hayo nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga na kuomba mbele za Mungu wa mbinguni. Kisha nikafunga na kuomba mbele za Mungu wa mbinguni, ya kwamba Baba amebaki mwaminifu. Maana licha ya kuwa kuna changamoto ambazo Israeli walikuwa wanazipitia, lakini Mungu alibaki mwaminifu. Katika habari za masalio waliosalia katika nchi ya Yerusalemu, kulikuwa na hali si nzuri katika safari. Maana kulikuwa na waliobakia kule wakina Anania. Walipomtembelea Nehemia, Nehemia akitaka kujua habari za mji wa Yerusalemu, maandiko yanasema katika uwazi wa neno lake Jehova ya kwamba kuta za Yerusalemu zilikuwa zimebomolewa na zaidi ya yote malango yote yalikuwa yameteketezwa na mageti. Basi hikuwa ni habari njema kwake Nehemia, maana katika habari za masalio na waliobakia katika nchi ile walianza kuwa na hali nzito, maana wanasema nchi imebaki ukiwa na siku zote ni maombolezo na kilio tu tele, maana kuta zimebomoka na tena zaidi ya yote malango yalikuwa yameteketezwa. Tunaona Nehemia anapoanza katika habari za neno la Mungu katika siku hiyo, anaanza na kusema, hata ikawa naliposikia maneno hayo nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Nikaketi nikalia, yani nikaikumbuka Yerusalemu jinsi ilivyokuwa mji mzuri unayemetameta, jinsi Yerusalemu ilivyokuwa mji mzuri uliokuwa umefunikwa na kulindwa vizuri, lakini adui alipopenyeza alipiga Yerusalemu, akaangusha kuta zote na mwisho akaiteketeza. Mungu yupo mwaminifu kwa vizazi na vizazi. Natamani siku hii ya leo kuna vitu vimegongwa na kuangushwa na vingine vimeteketezwa. Vilikuwa ni vitu vya baraka kwako, vilikuwa ni vitu ambavyo vilikuwa vinakusaidia, lakini adui ametumia nafasi ya kuvipiga na kuviangusha. Wakati huu unapoangalia mbele na nyuma na kuwaza, je, ni jambo gani hili ambalo limetokea? Na je, mbona haya yamenipata? Na je, mbona vitu hivi vimefanyika? Yupo Bwana Mungu wa Israeli, mtetezi wa watumishi wake. Kama alimsaidia Nehemia kujenga tena kuta zilizokuwa zimebomoka, akusaidie kwa hatua ya kujenga katika njia ya maombi. Nasema tenga muda wako kwa maombi, tenga muda wako kwa ajili ya kuomboleza na kulia ya kwamba Bwana, nimeketi chini na tamanio langu ni moja. Chukua nafasi ya kunisaidia kuyatumiza makusudi ya neno lako na kutembea sawasawa neno lako, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu na tegemeo na kimbilio la watakatifu. Katika hatua za baraka tele, nimeona Mungu akiwainua wengi toka mbali kwenda tuliko, na ametenda mema juu ya maisha ya watumishi. Na ndio ninatangaza kwa habari za watu waliobarikiwa majira haya ya kwamba yupo mfalme wenye nguvu zote, yupo mtetezi na hasa sana kimbilio la watakatifu. Atusaidie kuyatimiza makusudi na mema aliyotuwekea mbele zetu, na jina la Baba likainuliwe milele. Natamani popote ulipo, fahamuni neno hili. Maombi ni nguvu, na nguvu zio ndani ya maombi zitatusaidia. Maana Nehemia anaporejea kulijenga kuta, licha kuwa vikwazo havikukoseana, havikukosa katika barabara zile, licha kuwa vicheko na kudharauliwa hakukukosa. Maana kuna nyakati zilionekana wazi ya kwamba hakuna jambo linalolifanya, maana hata kuta wanazojijenga mbweha wakipanda wataziangusha. Na siku zote walisalia waaminifu mbele za Mungu. Mkono mmoja ulikuwa unashika silaha na mkono mwingine ukawa tayari katika ujenzi. Natamani Bwana akupe neema kama jinsi alivyompea Nehemia katika ujenzi wa kuta tena zilizobomolewa na malango iliyoteketezwa kusimamisha tena katika jina la Yesu Kristo. Majira haya asubuhi, pokeeni neema na uwezo na Na nguvu za kumetamalaki katika hatua ya baraka zako. Pokeeni kibali na ushindi na ushirika wa jina la Mungu wa Israeli. Rehema zake zinatosha na Mungu wetu ametusaidia. Mahali tuliko ni nguvu zake, mahali tuliko ni baraka zake, mahali tuliko ametulinda na kutusaidia, mahali tuliko tumeona mkono wake. Basi hatuna budi kuliinua jina lake kwa wakati huu, ya kwamba mtetezi u pamoja nasi na utasimama na maisha yetu. Mtetezi u pamoja nasi, utanena pamoja nasi. Mtetezi u pamoja nasi, utahifadhi maisha yetu. Mtetezi u pamoja nasi, utalinda huduma na maisha uliyotuitia. Mtetezi u pamoja nasi na kibali chako kinatosha. Mtetezi u pamoja nasi, unahifadhi moyo wetu katika jina la Yesu Kristo. Saidia kufika umbali huu ni neema tele, na siku hii ataitunza na kuibariki na kutenda mema juu yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tumelipokea neno lako la matumaini kwetu, jinsi uliosimama na Nehemia nyakati za kujenga kuta. Simama pamoja na ndugu huyu, mtende mema, mtawale, mpiganie na umuhifadhi, na katika jina la Yesu Kristo Bwana umetenda makubwa na yaliyo mema kabisa, na kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Bwana kulinda, kutunza, kubariki na kutende mema kabisa, akuhifadhi kwa siku yako hii na upanue mipaka yako kufika mbali kwa utukufu wa jina lake, na rehema na neema zake zikutoshe milele. 45 61 46 8 hiyo ni namba yetu. Pia simama kituo hiki maombi na pia kifedha, na neno litadumu milele. Asante na karibu popote.